Kwa jina la Yesu Kristo. Mito ya uzima, Bwana asifiwe. Nafurahi kuwaona na leo tunaendelea. Tulijifunza Jumanne tulijifunza, tulianza somo linalohusu siku za mwisho, kunyakuliwa kwa kanisa na matukio baada ya hayo. Na tuliangalia utangulizi kwa maana ya injili ni nini, lakini injili hasa kabisa injili ya Yesu Kristo, kwa sababu tuliona kuna injili nyingine ambazo sio za Yesu Kristo. Lakini namba 2 kwenye dondoo zetu au kwenye yaliyomo kwenye somo letu namba 2 kati ya 21 tuliangalia kanisa ni nini, lakini tukaangalia kanisa ni la nani na kwamba lilianza lini kanisa na makusudi ya kanisa hapa duniani ni nini, ni yapi. Tukaangalia asili ya kanisa. Leo tunaingia kwenye dondoo ya tatu, kwenye yaliyomo namba 3, yaliyomo kwenye somo letu namba 3. Siku si nyingi mbele yetu waliookoka halisi, ama wamekufa au wako hai, tutanyakuliwa na kwenda kumlaki Yesu mawinguni. Kwa hiyo leo tunajifunza kuhusu unyakuo. Hili ni somo la hatari, nilishasema. Hili ni somo ambalo inakupa kuelewa wewe ni nani, umetoka wapi, uko wapi sasa, lakini baada ya hapa unaelekea wapi. Na somo hili kwa watakaolifuatilia na kufungua mioyo yao litakuwa ni kichocheo kikubwa kizuri cha maisha safi ya wokovu, wokovu halisi. Somo hili litaongeza thamani kubwa kwenye maisha yako ya kiroho. Litaongeza thamani kubwa sana. Na sasa unyakuo ni nini? Nini maana ya unyakuo? Ni tendo halisi la muhimu na la lazima la kutwaliwa ghafla kwa waliokufa katika Bwana na tutakaokutwa hai tukidumisha utakatifu. Tukio hili au tendo hili litatokea katika kipindi hiki cha kanisa ili kumlaki Yesu mawinguni na hivyo kuwa naye milele. Angalia hapo, ni tendo halisi la muhimu na la lazima la kutwaliwa ghafla kwa waliokufa katika Bwana Yesu na tutakaokutwa hai tukidumisha utakatifu. Tendo hili litatokea katika kipindi hiki cha kanisa ili kumlaki Yesu mawinguni na hivyo kuwa naye milele. Ndiyo maana ya unyakuo, na ni kuondolewa kwa ghafla. Ni zaidi ya mwewe anavyopitia kifaranga cha kuku. Is to be caught up, is to be snatched away. Kwa Kigiriki harpazo. Tendo hili litatokea kwa ghafla. Biblia inasema kufumba na kufumbua. Ule ughafla ni sawa na mboni ya jicho lako unavyofunga na kufumbua, jinsi ambavyo hata utapata muda wa kumeza mate, jinsi hiyo ghafla ilivyo. Kufumba na kufumbua ni spidi isiyo kifani. Kwa muda mfupi wa kufumba na kufumbua, waliokufa katika Bwana wamefufuliwa wakiwa na miili mipya. Tutakaokutwa tuko hai, miili hii ya uharibifu inageuzwa, inaondolewa, tunapata miili isiyoharibika. Tunaondoka juu ya sayari hii ya dunia, na kuelekea juu mbinguni. Yote haya yanahitaji muda wa kufumba na kufumbua tu. Kuanzia kufufuliwa kwa waliokufa katika Bwana na sisi tulio hai, miili yetu ya kuharibika kugeuzwa na kupewa miili ya mbinguni isiyoharibika, na kuondoka kwa umbali wa kutoka sayari ya dunia mpaka lango la mbinguni, na maanisha pale ambapo tutakaa kwa miaka 7, umbali wa zaidi ya maili 33.968 trilioni. Kwa kufumba na kufumbua tumefika pale. Uone spidi ilivyo kali. Ndio maana kabla ya kusafiri kwa spidi kali namna hiyo, kufumba na kufumbua kutosha kukava umbali wa maili 33.968 trilioni, ukiwa na mwili wa duniani huu mwili unararuka kama karatasi. Kwa spidi hiyo, ukiwa na mwili huu unaweza usifike, kwa sababu kwa spidi hiyo utachanika chanika na kuishia njiani. Ndio maana lazima tupate miili ya kimbinguni kwanza kabla ya kuondoka. Unyakuo ni tendo halisi la muhimu na la lazima la kuondolewa kwa waliookoka halisi, ama wamekufa au wako hai, ndani ya kipindi cha kanisa hiki tulicho nacho. Sasa hebu tuongee kuhusu unyakuo. Biblia inasemaje kuhusu unyakuo? Biblia imezungumzia chochote kuhusu unyakuo? Wathesalonike wa kwanza sura ya 4 mstari wa 16 na wa 17. Wathesalonike wa kwanza 4:16 na 17. Mtumishi andaa wa Korinto wa kwanza 4:15 hadi 17.
Wathesalonike wa kwanza 4:16 hadi 17. Neno la Mungu linasema, kwa sababu Bwana mwenyewe atashuka kutoka mbinguni pamoja na mwaliko na sauti ya malaika mkuu na parapanda ya Mungu, nao waliokufa katika Kristo watafufuliwa kwanza. Kisha sisi tulio hai tuliosalia tutanyakuliwa pamoja nao katika mawingu, ili tumlaki Bwana hewani, na hivyo tutakuwa pamoja na Bwana milele.
Haya, soma Wakorintho wa kwanza 4:15 hadi 17.
Nitasoma Wakorintho wa kwanza 4 mstari wa 15 hadi wa 17. Kwa kuwa ijapokuwa mna walimu wengi, kwa kuwa ijapokuwa mna walimu 10,000 katika Kristo, walakini hamna baba wengi, maana mimi ndimi niliyewazaa katika Kristo Yesu kwa njia ya Injili.
Niliyewazaa kwa njia ya Injili. Mathayo 24:21.
Mathayo 24:21 neno linasema, kwa kuwa wakati huo kutakuwapo dhiki kubwa ambayo haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwapo kamwe.
Hii dhiki kubwa ambayo haikuwahi kuwepo na haitakuwepo baada ya hiyo dhiki kubwa itatokea baada ya kanisa kuwa limenyakuliwa. Tunaongelea unyakuo leo. Kwa hiyo unyakuo huo. Haya, Wakorintho wa kwanza 15, Wakorintho wa kwanza 15:52.
Tasoma kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia na wafu watafufuliwa, wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika.
Sasa hebu rudia hapo. Wakorintho wa kwanza 15:52. Sikiliza unyakuo huo.
Mtasoma kwa dakika moja, kufumba na kufumbua, wakati wa parapanda ya mwisho. Maana parapanda italia na wafu watafufuliwa, wasiwe na uharibifu, nasi tutabadilika.
Hebu rudi soma sura ya 15. Wakorintho wa kwanza 15:32 hadi 34. Wakorintho wa kwanza 15:32 hadi 34.
Nitasoma.
Ndio.
Ikiwa kwa jinsi ya kibinadamu nalipigana na hayawani wakali kule Efeso, nina faida gani wasipofufuliwa wafu? Na tule na tunywe, maana kesho tutakufa. Msidanganyike, mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Tumieni akili kama ipasavyo, wala msitende dhambi, kwa maana wengine hawamjui Mungu. Ninanena hayo niwafedheheshe.
Angalia jinsi ambavyo Biblia imeweka wazi na maonyo. Unyakuo unawekwa sambamba na maonyo. Tumieni akili kama ipasavyo. Na wanaambiwa watu wa ndani ya kanisa kwamba umeokoka, lakini tumia akili kama ipasavyo. Kuna watu wengine ambao hawamjui Mungu. Tumia akili kama ipasavyo. Tumia, umeokoka, tumia akili, usibweteke, usiokoke ukabweteka. Tumia akili kama ipasavyo. Kuna siku hapa tuliookoka tutaondoka, tutaacha heka heka hapa duniani. Wale wote waliokataa Yesu, waliodharau Injili, waliodharau waliookoka, wakatutukana, wakatukejeli, wengine ndugu zetu kwenye familia zetu wakageuka kuwa watesi wetu, kwa sababu sio tumetenda dhambi, kwa sababu tumeokoka. Wakatugeuka, wakaamua kutuandama na kutukanga kwa sababu tu tumeamua kuokoka. Tutakapoondoka siku ya unyakuo, tutaacha heka heka hapa duniani. Inaitwa dhiki kubwa, haijawahi kuwepo tokea dunia imeumbwa, na baada ya hiyo haitakuwepo nyingine milele. Yaani hiyo ni ya kipekee yake. Unyakuo ni tendo halisi tena la muhimu na la lazima kutokea, la kuondolewa wale ambao wameokoka na wametunza wokovu hata siku ile. Tuondolewe tukamlaki Yesu mawinguni na tuwe naye milele. Hebu soma Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wa 9.
Neno la Mungu linasema, Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa kwanza hadi wale wa 9. Lakini ndugu, kwa habari ya nyakati na majira hamna haja niwaandikie, maana ninyi wenyewe mwajua yakini ya kuwa siku ya Bwana yaja kama vile mwivi ajavyo usiku. Wakati wasemapo kuna amani na salama, ndipo uharibifu uwajiapo kwa ghafla, kama vile utungu umjiavyo mwenye mimba, wala hakika hawataokolewa. Bali ninyi ndugu, hammo gizani, hata siku ile iwapate kama mwivi. Kwa kuwa ninyi nyote mmekuwa wana wa nuru na wana wa mchana, sisi si wa usiku wala wa giza. Basi tusilale usingizi kama wengine, bali tukeshe na kuwa na kiasi. Maana walalao usingizi hulala usiku, pia na wale wao hulewa usiku. Lakini sisi tulio wa mchana tuwe na kiasi, hali tukijivika kifuani imani na upendo, na chepeo yetu iwe tumaini la wokovu. Kwa kuwa Mungu hakutuweka kwa hasira yake, bali tupate wokovu kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.
Na wote wakasema amen. Anayesema kwamba ukiokoka basi umemaliza, ajichunguze. Ukishaokoka kuna kujivika, kuna kukaa macho, kukesha, kuna kujilinda, kuna kutunza utakatifu. Yameongelewa hapa, kuna kutumia akili. Yote hayo ni matendo. Ukishakuwa na imani ya wokovu, imani pasipo hayo matendo imekufa. Kujilinda ni matendo, kujitunza ni matendo, kutumia akili ni matendo, kukesha ni matendo. Kujilinda na kujichunga usiwe kama wengine. Amesema hapa msiwe kama wale wengine. Wakati wengine wanasema ni amani, ile siku itakuja ghafla kama mwivi. Mhubiri anayesema ni amani, ni baraka, ni mteremko, hakuna shida, wewe pepea tu, endelea, huyo mhubiri ni wa ibilisi. Hiki sio kipindi cha kuambia watu amani. Amani iko wapi? Ni wakati wa vita kweli kweli. Vita imepamba moto. Ni mwishoni mwa vita, vita imewaka moto. Yaani wasipoangalia wengine hawataingia jiji lile. Yaani atakayevuka geti lile la jiji la mbinguni ni aliyepambana kweli kweli, ni aliyebaki macho akikesha, ni aliyeahirisha ratiba zake kwa ajili ya Bwana, ni aliyejitolea kwa ajili ya Bwana, aliyekataa uovu kwa makusudi, sio kwa bahati mbaya. Yule ambaye amekesha akiomba.
Huyo ndiye atakayenyakuliwa na kuvuka lango lile kwa jina la Yesu.
Amen.
Amesema kesheni, tumia akili pasavyo, msiwe kama wale wengine. Wengine wanaposema amani, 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 ile siku ya unyakuo inakuja ghafla. Akasema lakini haitakuwa kwenu ninyi, haitakuwa kwenu ghafla kama wao. Haitakuwa kwako ghafla wewe ambaye unasikia ujumbe huu na kuuchukulia mahususi na kuuchukulia maanani. Wewe ambaye ujumbe huu utakutingisha na kutikisa na kukuandaa na ukatendea kazi, usiishie kunisikiliza. Utendee kazi kuanzia hapa hapa unaposikia.
Amen.
Nasema tendea kazi kuanzia hapa hapa.
Amen.
Huwezi kujua kama nikisema ame hujavuka geti lile amekuja. Huwezi kujua usiku huu ukawa unyakuo. Huwezi kujua, sijui itakuwaje ikiwa ni usiku wa manane leo. Vipi kama alfajiri kesho ikawa ndio unyakuo? Utakuwa tayari? Yule uliyemshika kinyongo moyoni umeshamsamehe? Yale madhambi asili umeacha? Umejitakasa wewe? Huna madukuduku? Hujamshika mtu moyoni? Kuna mtu hujamsamehe, umeshamsamehe yule? Ukiwa hapa hapa changamka. Neno hili likuongoze kujitengeneza, kujiandaa, kujiweka sawasawa. Yale ambayo unaona hayatakiwi nayo yatikise, shake them down, yatikise, yadondoke, ubakie safi.
Amen.
Nasema ubakie safi.
Amen.
Itakufaidia nini ukapata ulimwengu wote ukapoteza nafsi yako? Acha kiburi, acha dhambi, acha urojorojo, acha kuwa legelege kwenye wokovu, acha kushikilia watu mioyoni, acha vinyongo na malipizi. Jitakase kwa jina la Yesu. Tusome Wafilipi sura ya 3 mstari wa 20 hadi wa 23.
Nitasoma. Kwa maana sisi wenyeji wetu huko mbinguni, kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi Bwana Yesu Kristo. Mstari wa 21, atakaye ubadili mwili wetu wa unyonge upate kufanana na mwili wake wa utukufu, kwa uweza ule ambao kwa huo aweza hata kuvitiisha vitu vyote viwe chini yake.
Ndiyo. Hebu rudia tena huo mstari, sikiliza vizuri.
Kwa maana sisi wenyeji wetu huko mbinguni,
Wenyeji wetu uko mbinguni.
kutoka huko tena tunamtazamia Mwokozi.
Kwa maana sisi wenyeji wetu uko mbinguni, na kutoka huko mbinguni tunamtazamia. Kumtazamia maana yake ni kumngojea kwa subira. Kutazamia maana yake ni kumngojea kwa saburi. Kutazamia maana yake ni kuwa na shauku ukijua anakuja. Kumtazamia maana yake unakaa ukijua ni kutarajia. Kumtazamia maana yake ni kutarajia. Natarajia ipo siku na haiko mbali, Yesu Kristo yule yule aliyezaliwa juu ya uso wa dunia, akaishi maisha kama ya mwanadamu, akaonja yale yote ya mwanadamu isipokuwa dhambi, akaenda msalabani akafa kwa ajili yetu, kwamba atakayemwamini anasamehewa dhambi zake. Huyo Yesu akapaa na wakamuona akipaa, na malaika mbinguni wakasema, enyi watu wa Galilaya, mnavyomuona Yesu huyu anavyokwenda juu mbinguni, hivi hivi ndivyo atakavyokuja. Na yule Yesu huyo bado kidogo anakuja kuwanyakua wale watakaokutwa wako sawasawa, wale waliotunza mavazi yao yakabaki kuwa meupe, wale waliojiangalia wakaenda sawasawa na maagizo ya Bwana Mungu, wale ambao walienda wakajikana nafsi zao, wakajitwika misalaba yao wenyewe, wakamfuata Yesu, wakakutwa katika uaminifu. Hao peke yake ndio watakao nyakuliwa, na hayuko mbali Yesu. Yesu hayuko mbali.
Amen.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ile ya 3 na mstari wa kwanza hadi wa 3.
Waraka wa kwanza wa Yohana sura ya 3 mstari wa kwanza na hadi wa 3. Neno la Mungu linasema, tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Baba, kwamba tuitwe wana wa Mungu. Ndivyo tulivyo. Kwa sababu hii ulimwengu haututambui, kwa kuwa haukumtambua yeye. Wapenzi, sasa tu wana wa Mungu, wala hajadhihirika bado tutakavyokuwa, lakini twajua ya kuwa atakapodhihirishwa tutafanana naye, kwa maana tutamuona kama alivyo. Na kila mwenye matumaini haya katika yeye hujitakasa kama yeye alivyo mtakatifu.
Unyakuo Ni tendo halisi la muhimu na la lazima la waliokutwa wameokoka na wakajitunza kabisa mpaka siku ile kuondolewa kutoka ulimwenguni hapa na kumlaki Yesu mawinguni na kuwa naye milele baada ya hapo. Kwenye unyakuo, wale watakatifu tutakaokutwa hatujafa watakatifu, hatutaonja mauti, bali miili yetu itageuzwa kutoka miili hii ya uharibifu na kwenda miili isiyo na uharibifu. Na hili tukio la unyakuo inatokea ghafla, litatokea ghafla. Hakutakuwa na muda wa kujadili, hakutakuwa na muda wa kurudi nyumbani kama ulikuwa nje ya nyumbani, hakutakuwa na muda wa kumwambia mme wako okoka, tubu, chap chap twende. Hakutakuwa na muda wa kumwambia mzazi naomba uokoke faster tuondoke. Hakutakuwa na muda hata wa kumeza mate. Yaani hujajua nimesema kufumba na kufumbua. Wanasayansi wakapiga mahesabu ya kufumba na kufumbua, kwamba unatumia muda gani kufumba na kufumbua. Wakakuta ni milisekondi 400. Yaani milisekondi 400 ni kasehemu kadogo sana cha sekunde. Kabla sekunde haijaisha ulishafumba na kufumbua. Ndiyo maana ya kufumba na kufumbua, ndiyo maana ya ughafla. Spidi yake ni maili 186,000 kwa sekunde moja. Narudia, kufumba na kufumbua ni sawasawa na spidi ya mwanga ambayo ni 186,000 maili hizo kwa sekunde moja. Yaani kama unakwenda sha unamaliza maili 186,000 kwa sekunde moja, umeshazimaliza. Ndiyo spidi ya kufumba na kufumbua. Anasema kwa dakika moja. Akaona kama mtaelewa, akasema kufumba na kufumbua, zoezi zima litakuwa limekwisha kumalizika. Ndiyo maana wenye dhambi hawatajua kama tumeondoka. Ndiyo maana wale waliomwacha Yesu wakarudi dhambini, japo walikuwa wameokoka zamani, wakafanya dhambi wakamwacha Yesu, hawatajua kama tumeondoka. Ndio maana waliomkataa Yesu na kumtukana na wakatukana wokovu na wakatukana watumishi wanaohubiri wokovu, hawatajua kama tumeondoka. Hakutakuwa na alama yoyote wala chochote cha kuambia waliobakia kwamba tumeondoka. Wenye dhambi hawatajua. Kwa nini? Ni kufumba na kufumbua, zoezi lote limeisha. Itakuwa ni siku ya kutisha, ni siku ya kuogofya. Watu watalia, watatamani wasingezaliwa. Watu wengi watatukana matumbo ya mama yao yaliyowazaa. Watu wengi watatukana matiti ya mama yao walionyonya. Watalaani ile siku waliozaliwa. Biblia inasema watalaani ile siku waliozaliwa, kwa sababu watagundua, tuliosikia wahubiri wakihubiri hivi ndio kweli yametokea, ndio kweli nimeachwa, ndio kweli sitawaona tena wale, yani ndio nimeachwa, hivi ndio kweli naingia dhiki kuu kweli. Ni siku ya kutisha na ya kuogofya, unyakuo. Kwa wale ambao watakutwa wakimcha Mungu, siku hiyo ni ya shangwe na furaha. Hapo ndipo machozi yatafutwa, hapo ndipo utakaribishwa kwa Baba mbinguni, hapo ndipo yale yote machungu ya dunia yatakoma. Utaambiwa karibu kwenye raha ya Baba yako wa mbinguni, karibu kwenye raha ya Baba yako wa mbinguni. Ulivumilia mengi, matukano, mateso, machungu, mapigo, vita, ukavumilia, umetokezea ukiwa umeshinda. Karibu kwenye raha ya Baba yako wa mbinguni. Lakini wale watakaokutwa kwenye dhambi wataelekezwa kuingia kwenye awamu ya mateso yasiyoelezeka, machungu, mapigo. Tutayaona mbele kwenye somo hili. Nitakuja kuongelea nini kitawapata wale watakao achwa na unyakuo. Nitakuja kukwambia, utege sikio ufuatilie, tutafika huko, tutayaona. Nitakupitisha nikuonesha yale ambayo watayapitia wale vichwa ngumu waliojifanya wajuaji, wakayakimbilia mambo ya dunia hii, wakamwacha Yesu, wakamfanya Yesu part time, mambo yao wakayafanya kuwa full time. Watakutana na kitu ambacho kimenenwa na maandiko. Masikio yangu nikisikia yanawasha, moyo wangu nauma.
Macho yangu yanaogopa, sipendi kuyaona hayo, lakini bado yatawapata wanadamu wabishi, wanadamu ambao wanajifanya wajanja kuliko Mungu aliyewaumba. Tusome maandiko yanayofuatia. Sasa sikiliza, unyakuo huu, lengo kubwa la unyakuo, andika lengo. Kwa nini Yesu anakuja kunyakua kanisa? Kwa nini Yesu awaondoe wale waliookoka na kutunza wokovu? Lengo ni nini? Lengo mojawapo, yako malengo mengi, lakini acha nitaje lengo hili moja. Malengo mengine nitayataja siku ya tatu ya semina hii. Leo nataja lengo kubwa katika malengo mengine. Lengo ni kuliondoa kanisa kutoka kwenye ghadhabu ya Mungu itakayofuata baadaye. Lengo ni kuliondoa kanisa lisipite kwenye dhiki kuu. Lengo la unyakuo ni kuwaondoa watakatifu ili wasipite wala wasionje kabisa ile ghadhabu ya Mungu ya kuogofya inayojulikana kama dhiki kuu. Haimuhusu dhiki kuu yule aliyeokoka na kutunza wokovu na kulipa gharama ya wokovu, yule ambaye alikuwa na imani ya wokovu na akaweka matendo yanayotakiwa yawekwe kwenye imani ya wokovu, huyo dhiki kuu haitamhusu. Ndio maana lazima unyakuo utokee kwanza. Yesu aliondoe kanisa lake, bibi harusi aondoke kwanza. Baada ya hapo basi ukurasa wa dhiki kuu utafunguliwa wakati hatupo. Wathesalonike wa kwanza sura ile ya kwanza na mstari wa 10.
Nitasoma. Na kumngojea mwanawe kutoka mbinguni, ambaye alimfufua katika wafu, naye ni Yesu mwenye kutuokoa na ghadhabu itakayokuja.
Rudia somo hilo.
Na kumngojea mwanawe kutoka mbinguni,
Lazima tumngojee Yesu atokaye mbinguni. Endelea.
ambaye alimfufua katika wafu, naye Yesu mwenye kutuokoa na ghadhabu itakayokuja.
Ndio tunamngojea Yesu Kristo mwana wa Mungu, Yesu ambaye Mungu alimfufua kutoka katika wafu. Tunamngojea Yesu mfufuka. Yesu mfufuka tunamngojea. Mayesu wengine hawakufa, na kama mayesu wengine walikufa hawakufufuka. Tunamngojea Yesu mwenye sifa ya kufa na kufufuka. Yesu mfufuka tunamngojea, atakuja ili atuondoe tusione kabisa ghadhabu ya Mungu.
Amen.
Na wote wakasema amen.
Amen.
Sura ya 5 Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 9.
Wathesalonike wa kwanza sura ya 5 mstari wa 9, neno la Mungu linasema, kwa kuwa Mungu hakutuweka kwa hasira yake, bali tupate wokovu kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Amen.
Mungu hakutuweka sisi duniani akatufanya tuokoke, akatupa neema tuokoke. Hajatuweka ili eti na sisi tuliookoka na kulipa gharama ya kujizuia kutokulewa japo pombe zipo. Tumekataa uzinzi japo wazinifu wametuzunguka. Tumekataa uchawi japo uchawi upo. Tumekataa uovu na uovu umejaa tele. Tukalipa gharama, tukabeba msalaba. Yesu lazima aje atuondoe tusipite kwenye ile ghadhabu ya kutisha na kuogofya. Ufunuo wa Yohana sura ya 3 na mstari wa 10.
Nitasoma Ufunuo Yohana 3:10. Biblia inasema kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya uharibifu iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote, kuwajaribu wakao juu ya nchi.
Rudia tena andiko hilo.
Kwa kuwa umelishika neno la subira yangu, mimi nami nitakulinda utoke katika saa ya kuharibiwa iliyo tayari kuujilia ulimwengu wote, kuwajaribu wakao juu ya nchi.
Iko saa na haiko mbali. Kuna siku haiko mbali Kuna wiki hiyo haiko mbali, mwezi uko mwaka, sijui ni lini, lakini dalili zote zinaonyesha tuko majira hayo. Ishara zote zinaonyesha sisi ndio kile kizazi kinachoishi katika saa ile ya kuja Yesu ghafla na kutuondoa, ili kwamba tusiingie kwenye saa ile ya mateso na ghadhabu itakaojilia ulimwengu wote. Hiyo saa ya mateso na mapigo itawajilia watu, isipokuwa kanisa la Yesu tu lazima liondolewe kwanza. Nimesema sababu mojawapo katika sababu nyingi za unyakuo ni ili kwamba kanisa maana yake ni waliookoka na kudumu kutunza utakatifu mpaka siku ya unyakuo. Hao ndio kanisa. Lazima waondoke, wapishe ghadhabu ya Mungu. Sababu mojawapo ya Yesu kuja kutunyakua ni ili tusiingie kwenye ile saa ya ghadhabu ya Mungu itakayojilia ulimwengu wote. Nisikilize, tuone Biblia inasemaje kuhusu matukio mbalimbali ya Biblia yaliyokuwa kivuli cha unyakuo. Andika hapo matukio mbalimbali ya Biblia yanayohusu unyakuo. Matukio mbalimbali ya Biblia ambayo yalikuwa ni kivuli cha unyakuo, yalikuwa yanazungumzia mifano ya Biblia ihusuyo unyakuo. Namba moja, andika Nuhu. Nuhu na safina, andika hivyo. Nuhu na safina ilikuwa ni tukio lililokuwa linaongelea unyakuo. Nuhu na safina, maji yalipoanza kutoka juu mbinguni yakinyesha na kugarikisha ulimwengu wote wa kipindi kile, na maji yalipofumuka kutoka chini kwenye vilindi vya maji chini ardhini, safina iliyobeba watu 8 ikaanza kuelea. Safina, maji yanapojaa, safina iliyokuwa imegusana na ardhi ikaanza kuelea na kuacha ardhi. Maji yalipoongezeka, safina ikaenda. Maji yalipofika kupita mlima Uluguru Morogoro hapa, safina ilikuwa usawa huo. Maji yalipoenda juu sana, safina ilikuwa juu kule, ilielea. Ilikuwa ni kivuli cha unyakuo, kwamba kanisa takatifu la Yesu litanyakuliwa na kwenda juu na kwenda juu na kwenda juu. Na wale ambao walikuwa na dhambi waliachwa, hawakuwa ndani ya safina, walikufa, maji yaliwanyonga. Ni watakatifu tu ndio watakaonyakuliwa. Andika Mwanzo sura ya 7 mstari wa 11 hadi ule mstari wa 18. Namba 2, mfano wa pili. Nimesema Mwanzo 7:11 hadi 18. Kivuli cha unyakuo ni Lutu kushikwa mkono atoke Sodoma. Lutu kushikwa mkono na kuondolewa ili atoke Sodoma. Mwanzo 19 mstari wa 12 hadi wa 16. Utaona Nuhu alikuwa na safina yake ilikuwa ni kivuli cha unyakuo, namba 1. Namba 2, Lutu kushikwa mkono ili aondolewe Sodoma na Gomora ilikuwa ni kivuli cha unyakuo. Unanyakuliwa, unaondolewa, unawahishwa, alipotoka tu Lutu, chap, nyuma yake ikashuka ghadhabu ya Mungu vibaya sana. Mtakatifu lazima aondoke kupisha ghadhabu ya Mungu. Nuhu mtakatifu aliondolewa kwanza, ghadhabu ya Mungu ya mafuriko ikashuka. Lutu aliondolewa, alipochelewa chelewa, yule mjumbe wa Bwana akamshika mkono akamtoa. Alipoondoka ghadhabu ya Mungu ikashuka. Namba 3, unakumbuka kabla Bwana hajawaangamiza wana wa Kora, kabla Bwana andika, kabla Bwana hajawaangamiza wana wa Kora, kilichotokea, wale ambao hawana hatia waliambiwa waondoke kwanza, wana wa Kora wakabaki, ndipo ghadhabu ya Mungu ikashuka, ardhi ikafunuka, wakamezwa wana wa Kora na waasi na waovu wote na mali zao wakamezwa.
Ghadhabu ya Mungu lazima wamchao Bwana wapishe, waondolewe kwanza, ndipo ghadhabu ya Mungu ishuke. Lazima kanisa linyakuliwe kwanza, ndipo ghadhabu ya Mungu ifuate. Kuhusu wana wa Kora, Hesabu sura ya 16 mstari wa 20 na 21. Hesabu 16 20 na 21. Rukia mstari wa 23 hadi 27. 23 hadi 27. Alafu rukia mstari ule wa 31 hadi 35. Mfano wa nne wa unyakuo, andika, ni kama umeme. Ni kama umeme. Mathayo 24:27. Kuja kwa Yesu itakuwa ni ghafla kama umeme. Cha! Kama umeme. Mfano wa tano wa unyakuo, Mathayo 24:27. Kama umeme. Mathayo 24:27. Mfano wa tano, unyakuo utakuwa ghafla. Andika ughafla. Ughafla. Kama ghafla ilivyo ndivyo unyakuo utakavyokuwa ghafla. Marko 13 mstari wa 36 na 37. Marko 13 36 37. Mfano au kivuli cha unyakuo namba 6, kama mwivi. Andika kama mwivi. Tumeisoma leo hiyo. Ufunuo wa Yohana 16 mstari wa 15 na 16. Unyakuo sio mchezo, ni tendo halisi la muhimu na la lazima la kunyakuliwa kwa kanisa, la kuondolewa kwa kanisa, kupisha ghadhabu ya Mungu. Mfano wa saba au kivuli cha saba cha unyakuo, kufumba na kufumbua. Unyakuo itakuwa kufumba na kufumbua. A twinkling of an eye. A twink, a twinkle, abruptly. Wakorintho wa kwanza 15 52 52 50. Wakorintho wa kwanza 15 52. Sasa tunaenda hapa, jinsi unyakuo utakavyokuwa. Andika hivyo, jinsi unyakuo utakavyokuwa. Tunasoma Mathayo sura ya 24 mstari wa 32 hadi 33.
Mathayo 24:32 na 33.
Ndio.
Basi kwa mtini jifunzeni mfano, tawi lake likisha kuchipuka na kuchanua majani, mwatambua ya kuwa wakati wa mavuno u karibu. Nanyi kadhalika myaonapo hayo yote, tambueni ya kuwa yu karibu milangoni.
Myaonapo hayo yote, nanyi kanisa tambueni yu karibu mlangoni. Akasema tumieni akili kanisa. Umepewa akili, tumia. Ifanyishe kazi akili yako. Myaonapo hayo mjue yu mlangoni. Amina, amina.
Amen.
Ndugu zangu, ile siku atakapokuja mwana wa Adamu, mito ya uzima, ukienda ukajifanya mjanja ukaendelea na dhambi huko ukaachwa, nitaondoka, naondoka vizuri sana, nitakuwa na mwili wa mbinguni, na ule mwili wa mbinguni sitahisi chochote kuhusu wewe, kwa sababu nilinawa mikono, nilikufundisha.
Nilikueleza nikienda moyo wangu hautauma, na ninasema siku hiyo naondoka mimi, sitamani kurudi, sitaki tena, sirudi, hata sirudi. Mke wangu jitie nguvu katika Bwana, twende wote. Mito ya uzima, jitieni nguvu katika Bwana, twendeni wote.
Amina.
Watakatifu wote wa Morogoro, wa Tanzania, wa Afrika, duniani kote, jitieni nguvu, twendeni wote.
Amen.
Tusome
Nitasoma.
Ebrania sura ya 10 mstari wa 37.
Kwa kuwa bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja, wala hatakawia.
Kwa kuwa bado jamani, tumieni akili kanisa. Yeye sio muongo, hajawahi kuwa muongo. Bado kitambo kidogo sana, yeye ajaye atakuja, hatakawia.
Amen.
Oh! Na hili lilisemwa miaka 2000 iliyopita. Kama Yesu aliona kipindi kile kwamba bado kitambo kidogo, na tangu aseme miaka 2000 imepita, je, leo ninapohubiri hapa, Pastor Emmanuel wa ICC Mito ya Uzima, ningetakiwa nisome kwamba jamani, watakatifu wa Bwana duniani kote, bado kitambo kidogo sana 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 sana, tena sana sana kabisa, sana kabisa yake, bado kitambo kidogo, yeye ajaye atakuja hakika, wala hatakawia. Kama natania, endelea na dhambi. Ukidhani natania hapa napoteza muda na kufurahisha, endelea na dhambi. Kama natania, we lala, usikeshe, punguza maombi, punguza ibada, endelea. Airisha ratiba ya Mungu mara 3 kwa wiki, fanya ya kwako, endelea. Masaa 24 kwa siku, masaa 2 ya Mungu, saa 10 hadi saa 12, 22 yote ya kwako, unakula 22 ya kwako na ya Mungu yote mawili. Endelea, endelea, endelea. Chapa mwendo, endelea. Aliye mtakatifu azidi kujitakasa, Biblia inasema hivyo, na muovu aendelee. Ndio kipindi chetu. Ya Mungu unafanya ukipata nafasi, ya kwako ndio kipaumbele. Endelea, tuendelee, tunaoendelea tuendelee, na anayeendelea aendelee, kila mmoja aendelee. Mathayo 24:40 na 41.
Mathayo 24:40 na 41, neno la Mungu linasema,
Ndio.
wakati ule watu wawili watakuwapo kondeni, mmoja atatwaliwa, mmoja aachwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Amen.
Rudia andiko hilo, mtumishi wa Mungu Dr. Fadhili.
Wakati ule watu wawili watakuwapo kondeni, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa. Wanawake wawili watakuwa wakisaga, mmoja atwaliwa, mmoja aachwa.
Yesu hapa anaongea, anaonesha jinsi unyakuo utakavyokuwa, kwamba shughuli za kila siku za duniani zitakuwa zikiendelea. Watu wawili watakuwa kondeni, watakuwa shambani wakifanya kazi za kilimo na ufugaji, pengine kuchunga. Majukumu yatakuwa yakiendelea, lakini cha ajabu, ule ughafla, mmoja atatwaliwa, mmoja ataachwa. Walikuwa wawili, lakini hakutakuwa na nafasi ya kumwambia mwenzako jiandae, fanya haraka haraka, haraka, hamna. Yani itakuwa hayupo, yani Hayupo. Ukiangalia hivi kwamba alikuwa hapa hapa, ila ameondoka, hata vumbi halipo, anakuwa tu hayupo. Aliyookoka siku hiyo, sisi tuliookoka siku hiyo, saa hiyo, dakika hiyo, sekunde hiyo, popote utakapokutwa utakuwa tu ghafla haupo. Ghafla tu haupo. Yaani haupo. Haijalishi unaendesha bodaboda yako, haijalishi unaendesha gari lako, haujalishi uko biasharani kwako, haujalishi uko nyumbani, hujalishi uko macho au umelala, haijalishi uko kwenye basi, hujalishi uko wapi, ghafla tu haupo. Yaani haupo. Yaani haupo. Sipo. Yaani tu sipo hivyo. Sipo. Wanawake wawili kwa sababu ya mapenzi mema kwa waume zao, pengine watakuwa wanasaga. Zamani zile walikuwa wanatumia mawe kusaga choroko zile, kusaga karanga zile, kusaga nafaka. Wanawake walikuwa wanatumia mawe kusaga zile nafaka ili wapike chakula nyumbani. Wanafanya kazi zao, watakuwa wakisaga vyakula, wanaandaa ili wakapike, wakiwa kwenye majukumu ya kutengeneza msosi. Aliyeokoka akakutwa ameokoka, ghafla hayupo. Mwenzake aliyekuwa anajifanya mjanja anabaki. Ndivyo unyakuo utakavyokuwa. Haiko mbali. Na unisikilize vizuri usije ukalaumu, haiko mbali. Jitakase. Acha ujanja ujanja. Takasika kwa damu ya Yesu.
Amen.
Tunza moyo wako. Linda moyo wako kuliko vyote ulindavyo. Tumeishiwa muda wapendwa. Hatuna muda tena. Hatuna muda. Nisikilize. Sifa za watakao nyakuliwa. Sifa za watakao nyakuliwa. Luka sura ya 9 mstari wa 23 hadi 25. Sifa za watakao nyakuliwa. Luka sura ya 9 23 hadi 25.
Tutasoma.
Ndio.
Akawaambia wote, mtu yeyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku, anifuate. Kwa kuwa mtu atakaye kuiponya nafsi yake ataiangamiza, na mtu atakayeiangamiza nafsi yake kwa ajili yangu ndiye atakayeisalimisha. Kwa kuwa yamfaa nini mtu kupata ulimwengu wote kama akijiangamiza au kujipoteza mwenyewe?
Yesu anazungumza maneno haya yanakamata moyo wangu. Mtu yeyote akitaka kunifuata, mimi napata picha sio ya kumfuata Yesu hapa duniani, kwa sababu Yesu sio wa dunia hii. Anaposema mtu yeyote akitaka kunifuata, nakumbuka maneno ya Yesu akisema, mnamwamini Mungu, niaminini na mimi. Nyumbani mwa Baba yangu mna makao mengi, kama sivyo ningaliwaambia, maana naenda kuandalia makao, na siku moja nitarudi kuwachukua, nitakuja kuwachukua. Naenda kuandalia makao, lakini nitakuja kuwachukua, nitakuja. Alisema Yesu, alisema nitakuja kuwachukua, ili kwamba nilipo mimi nanyi muwepo. Anaposema mtu yeyote akitaka kunifuata, napata picha sio ya kumfuata Yesu hapa duniani, kwa sababu Yesu hatabakia duniani hapa. Yesu atatupeleka mbinguni kwa Baba. Akitaka mtu kunifuata, napata picha ya mtu anayetaka kumfuata Yesu kwenye makao ya milele. Anayetaka kunifuata kule nilipoenda kujenga makao, anayetaka kunifuata, namba moja, ajikane nafsi yake mwenyewe. Mbili, ajitwike msalaba. Ajitwike msalaba. Msalaba ni mateso.
Msalaba ni machozi, msalaba ni aibu, msalaba ni mapigo, msalaba ni kuchoma mkuki ubavuni, msalaba ni kutemewa mate, msalaba ni kifo, msalaba ni majukumu, msalaba ni majukumu. Ajitwike msalaba kisha nifate kwenye makao ya milele. Ujikane mwenyewe. Moja hiyo. Yesu, nakuja mbele zako, ninajikana mwenyewe, ninaacha kujitegemea, ninaacha kujipambania, ninaacha kujiongoza, najikana mwenyewe, naacha kufuata akili zangu, najikana mwenyewe, ninaacha kutegemea nguvu zangu mwenyewe, naacha kutegemea elimu yangu. Yesu, nakuja mbele zako kama nilivyo, na kufanya wewe kuwa kiongozi wa maisha yangu, na kufanya wewe kuwa baraka ya maisha yangu, na kufanya wewe kuwa kimbilio la maisha yangu. Bila wewe siwezi. Akitaka mtu kunifuata, Yesu anasema ajikane mwenyewe. Sio, usisubirie kukanishwa, usisubirie wakuja kukufanya ujikane. Amesema jukumu lako kujikana mwenyewe. Lazima ujikane mwenyewe, ukubali kwa hiari ya moyo wako mwenyewe. Unakubali kujikana mwenyewe kwa hiari ya moyo wako. Usisubiri kusukumwa kujikana. Hakuna mtu wa namna hiyo. Yesu hawezi kukulazimisha kujikana. Mungu hawezi kukulazimisha kujikana. Malaika wa mbinguni hawana jukumu hilo. Ni wewe mwenyewe kwa hiari yako ujikane mwenyewe. Kisha ujitwike msalaba wako. Una jukumu lako la kutimiza. Wokovu usio na msalaba sio wokovu. Wako wanaohubiri injili zingine ambazo hazina msalaba wa Yesu. Wako wanaohubiri injili zingine ambazo wanazaa waumini wasiobeba misalaba yao wenyewe. Wanakuambia ukishaokoka neema ya Yesu ya kutosha, ni neema juu ya neema, kwamba sasa neema imekufunika wewe endeleaga tu. Hakuna wokovu wa kweli wa Yesu. Lazima tusulubishwe pamoja na yeye, na tuzikwe pamoja naye kwa njia ya ubatizo, na tufufuke pamoja na yeye. Wokovu usio na kubeba msalaba wako mwenyewe sio wokovu wa Yesu Kristo mwana wa Mungu. Injili inayomwambia mtu aokoke na aendelee kutiririka na kucheleleka tu, aendelee kuishi holela anavyojijua bila kujinidhamu, bila kuwa na adabu, bila kuwa mtii kwa Yesu na mafundisho yake. Wokovu na mwinjilisti wa namna hiyo na mchungaji na mwalimu wa namna hiyo hatokani na Mungu wa Biblia hii. Lakini injili hai ya Yesu inasema ukitaka kumfuata Yesu sio tu uokoke, ujikane nafsi yako mwenyewe kwanza, ujikane mwenyewe kwanza. Mbili, ubebe msalaba wako. Kuna majukumu yako yabebe mwenyewe, yatekeleze hayo majukumu ya kujilinda mbali na dhambi, kisha umfuate Yesu mbinguni. Sifa za watakaonyakuliwa nimesema kujikana mwenyewe. Mbili, kubeba msalaba wako. Msalaba wako kubeba, kila mtu abebe wa kwake. Maana yake changamka, wahi kwenye ibada, kwenye maombi omba, huna muda mwingine. Kwenye neno sikiliza, shiriki, andika, jitahidi. Kwenye zamu nyumbani weka, piga moto zamu. Jamani, zamu zipige moto kule jamani. Amina, amina. Nasema zamu ziwake moto majumbani kwetu.
Amina.
Zamu zipigwe moto, tupige moto kweli kweli. Tuwashe moto kuliko wakati mwingine wowote. Watakaonyakuliwa ni waliomkubali Yesu kwa dhati ya mioyo yao. Watakaonyakuliwa ni waliookoka kweli kweli, sio kinafiki. Watakaonyakuliwa ni wanaoongozwa maisha yao na Biblia takatifu. Wanaoongozwa maisha yao na Biblia takatifu ndio watakaonyakuliwa. Angalia, Biblia ina maagizo ya namna ya kujiandaa kwa ajili ya unyakuo. Sasa wale ambao wanajadili mambo ya Biblia, wanaya challenge mafundisho ya Biblia, wanayoyakataa maandiko Sababu zao wenyewe, wajiandae tu. Watakaonyakuliwa ni wale wote wanaotii maandiko matakatifu, Biblia. Watakaonyakuliwa ni wale wanaodumu kuishi maisha endelevu ya wokovu na utakatifu. Ni wale wanaodumu kuishi maisha endelevu ya wokovu na utakatifu. Watakaonyakuliwa ni wale ambao maisha yao, mwenendo wao, tabia zao hazipingani na Biblia. Maisha yao, mwenendo wao, tabia zao hazipingani na Biblia. Watakaonyakuliwa ni watu wale ambao wamejikana wenyewe. Watakaonyakuliwa ni wale ambao wanaendelea kubeba misalaba yao wenyewe. Hao ndio watakaonyakuliwa. Sasa sifa za watakaoachwa na unyakuo, andika. Na leo nitaishia hapo, tutaendelea siku ya tatu ya semina hii. Sifa za watakaoachwa na unyakuo. Namba 1, waliokataa injili ya Yesu na wokovu wake. Wale wote walioikataa injili ya Yesu na wokovu wake wataachwa na unyakuo. Namba 2, ni wale waliowahi kuokoka wakati fulani wakarudi dhambini, siku ile ikawakuta ghafla. Sikiliza, yeyote aliyewahi kuokoka, hata kama alikuwa askofu mkuu, hata kama alikuwa askofu wa jimbo, hata kama alikuwa rais wa waliookoka, hata kama alikuwa mwangalizi, hata kama alikuwa mwimba kwaya, hata kama alikuwa mchungaji kiongozi, hata kama alikuwa mchungaji msaidizi, hata kama alikuwa mwinjilisti wa kimataifa wa ulimwengu wote, hata kama alikuwa nabii mkuu kwa majina wanaojipa, hata kama alikuwa kuhani mkuu kwa majina wanaojipa, kama aliwahi kuokoka akaacha akarudi dhambini, ile siku ikamkuta akiwa dhambini, ataachwa hakika. Biblia inasema hivyo. Yesu akasema, siku ile wengi wataniambia, Bwana Bwana, tulitoa pepo kwa jina lako, tukafanya hiki kwa jina lako, tukafanya hili na lile kwa jina lako. Na Yesu anasema, nami nitawaambia, ondokeni kwangu ninyi mlio waovu, sikuwahi kuwajua ninyi. Yesu alitamka maneno hayo. Yesu ananieleza kwamba kuna watu ambao watawahi kuwa wameokoka, lakini watarudi dhambini. Kwa sababu yoyote wakarudi dhambini, wataachwa. Kundi la tatu la watakaoachwa ni waliojiunga na makusanyiko ya waliookoka, lakini wao hawakuokoka kabisa. Waliojiunga na makusanyiko ya waliookoka, lakini wao kumbe hawajaokoka. Walikuja kwenye makusanyiko ya waliookoka wakitafuta wachumba. Walikuja kwenye makusanyiko ya waliookoka ili wapone magonjwa yao. Walikuja kwenye makusanyiko ya waliookoka wapate wa kumzika siku akifa. Walikuja kwenye makusanyiko ya waliookoka kwa sababu hii au ile. Kumbe hawakuokoka kabisa, wataachwa. Ni masikitiko ya ajabu, ni huzuni Mtanzania. Ile siku ikija hujaokoka, kama hujampa Yesu maisha yako, hebu sema maneno haya: Bwana Yesu, ninatubu dhambi zangu zote, ninaomba unisamehe, ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Leo hii naomba uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Ee Yesu, naomba unitakase kwa damu yako, uniokoe maisha yangu. Nitakufuata wewe, nitakutumikia, nitakuishia wewe maisha yangu yote. Kwa jina la Yesu, nitie nguvu, nitie nguvu Yesu, hata niingie mbinguni.
Asante Yesu. Asante Bwana Yesu. Asante Yesu. Nimeokoka kwa jina lako takatifu. Amen. Baba, asante kwa siku ya leo. Mtie nguvu Bwana msikilizaji yule aliyetubu dhambi zake leo. Msaidie sasa akue kiroho, asonge mbele. Siku ile unapokuja Bwana usimwache. Nami Bwana ninapowatia nguvu kondoo zako na ninapohubiri habari njema ya wokovu na msamaha wa dhambi kwa ulimwengu wote, Baba usinisahau, nikumbuke na mimi. Nisiwe wa kuwaelekeza watu mbinguni, mimi mwenyewe nikawa wa kuachwa. Baba unikumbuke mjoli wako, nikumbuke mtumwa wako, nikumbuke mtumishi wako nami, kwa jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Tumpe Yesu makofi ya utukufu. Mito ya uzima, Bwana akubariki. Tuonane siku ya tatu ya semina yetu. Bwana atubariki sana. Nakimbia chuo kikuu cha Mzumbe, nina semina ya kufundisha kule leo na kesho. Kwa hiyo hivi naenda moja kwa moja. Bwana atubariki sana.